Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwa siku nyingine yetu leo ya Jumamosi, tukiwa pamoja katika kipindi kizuri cha Uliza Ujibiwe. Tutakuwa nanyi kwa kipindi takriban saa nzima tukiwa tunaulizana maswali ambayo yanakukera katika nafsi yako au hujayapatia ufumbuzi. Basi sisi tuko hapa kwa ajili insha Allah ya kuweza kusaidiana nanyi katika maswali yenu hayo, tukijifunza kadhia mbalimbali katika dini yetu tukufu ambayo imeambatana na mafundisho ya kitabu na sunna na mafuhumu ya as-salafun salih, kwa maana jinsi ambavyo walivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Tuna namba za simu ambazo zimo katika runinga yako, unaweza kutumia namba hizo kwa ajili ya kupiga simu, tuwasiliane vizuri. Kumbuka kupunguza sauti ya runinga yako wakati tunawasiliana. Usinisikilize kupitia runinga, nisikilize kupitia simu yako unayoitumia moja kwa moja. Tukiendelea moja kwa moja kwa wakati huu tuna mtazamaji. Halo, Oh, amepotea hewani kwa bahati mbaya. Naam, tuna siku ambazo ni Jumamosi, Jumapili na Jumatano. Hizi ni siku zetu za kuwa pamoja na nini katika kipindi chenu hichi kizuri cha Uliza Ujibiwe. Naam, alo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaongea na Sheikh Haruna Ibrahim, niko Mremba Bukoba.
Haruna Rashid.
Haruna Ibrahim, niko Mremba Bukoba.
Ibrahim, naam, wa Bukoba. Naam, Sheikh Hamza.
Nashukuru. Naam, shukrani sana. Leo na maswali matatu ya kuuliza
Naam.
inshallah. Swali langu la kwanza
Ndio Haruna.
nilikuwa naulizia, je, mtoto akizaliwa
Naam.
inajuzu kumtolea adhana
Aha, kumtolea mtoto adhana anapozaliwa.
halafu na kumtolea ikama anapozaliwa?
Naam, swali lingine?
Je, hilo ni sahihi? Na kama ni sahihi naomba dalili, na kama sio sahihi naomba dalili inshallah.
Meshi, inshallah khair.
Swali langu la pili
Ndio.
naulizia kwamba katika kufanya biashara,
Ndio.
unajua watu wengi tunafanya biashara bila kuelewa kinachoendelea, tunafanya kutokana na akili zetu tulivyo.
Zoea.
Sasa nilikuwa naomba inshallah biidhnillahi taala utubainishie
Ndio.
shuruti za biashara, yaani masharti ya biashara
Naam.
pamoja na nguzo za biashara.
Basi inshallah.
Kama hakuna nguzo za biashara sawa, lakini tunaomba tupate masharti ya biashara pamoja na nguzo za biashara katika sheria ya Uislamu.
Basi inshallah tujitahidi tuweze kuzifahamu.
Swali langu la tatu la mwisho,
Naam.
niliomba niulize kwamba iwapo ukiwa una swali unaongozwa na imamu
Ndio.
mkamaliza rakaa ya nne,
Ndio.
lakini imamu akaa tahiyatu akaamka kuamsha rakaa ya tano,
Ndio.
lakini maamuma huku nyuma mkamwashiria kama amesahau kwa kusema subhanallah,
Ndio.
na imamu akawa ameshafunga mikono katika rakaa ya tano,
Ndio.
lakini baada ya kuwasikiliza akakosa kushuka chini kukaa tahiyatu ya nne kumalizia swala.
Hakushuka chini.
Akushuka chini baada ya kusema subhanallah, yeye akaenda na rakaa ya tano.
Okay, naam.
Swali langu liko hivi:
Ndio.
je, inajuzu maamuma kumfuata imamu kueneza rakaa ya tano au inajuzu nyie kukaa kwenye tahiyatu hapo hapo?
Naam, okay, nimepata vizuri maswali yako yote, shukran. Inshallah fanya barakallahu fik.
Nashukuru sana, shukuru sana.
Asante, nafanya subira. Inshallah baada ya muda mchache tutakuwa kwenye majibu yako. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu. Halo mtazamaji, jina? Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Mwalimu Dakiru kutoka mkoa wa Kagera.
Oh, Mwalimu Mudathir Kagera.
Naam, ndio habari ya studio.
Tujambo, alhamdulillah. Vipi habari za Kagera huko?
Mvua tu, tunamshukuru Allah.
Alhamdulillah, na sisi tunapata kiasi na jua linawaka vizuri, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake hiyo. Naam, swali lako?
Ndio. Swali langu linajikita hapo hapo katika neema ya mvua.
Naam,
Tuna Tanzania tuna mamlaka ya hali ya hewa TMA.
Naam.
Inakuwa katika vyombo vya habari inatabiri mambo yatakayokuja kesho kuhusiana na masuala ya mvua,
Naam.
na ninavyofahamu kwamba hivi vitu viko katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi, naam.
Vipi utabiri huo wa mamlaka ya hali ya hewa ukihusianisha pia na mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam. Shukran. Asante.
Hilo ni swali la kwanza.
Naam, swali la pili.
Swali la pili, inatokea mimi ninakoishi, mimi ni mtu wa Sunna wal Jamaa, lakini watu walionizunguka, Waislamu walionizunguka ni watu ni Waislamu wana imani, lakini katika Idi ndogo, Idi al-Fitri,
Mashaallah. Alhamdulillah. Naam. Ndio. Ndio. Naam, Eid al-Fitr, naam.
ilibidi labda mimi nisali leo,
Ndio.
lakini nikawa sijapata sehemu ya kusalia, lakini wenzangu watasali kesho.
Ndio.
Inanijuzu mimi kujumuika nao
Kwa maana kusali Eid siku ya pili.
siku ya pili?
Lakini hapo hapo ikawa inaonekana labda mimi ndio ninao uweledi kidogo kielimu kuwazidi, pia naweza nikawapa hiyo ibada
Ndio. Ukawaswalisha wewe yani?
ndio na kutuba kwa ujumla.
Okay, naam. Basi shukran, nashukuru kwa maswali yako yote mazuri, nimeyapata vizuri.
Shukrani.
Inshallah fanya subira, baada ya dakika chache tutakuwa ni kupatia majibu mazuri inshallah.
Kila la heri. Asalamu alaykum.
Shukran, barakallahu fik. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu kwa wakati huu. Tunasoma kupitia mitandao yetu hii sasa. Halo mtazamaji. Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea Nyang'anyi Matula, niko Tunduma.
Samani nani?
Mustafa Nyang'anyi Matula, niko Tunduma.
Mustafa Nyang'anyi. Huyu alikuwa nani huyu Mustafa Nyang'anyi? Tulikuwa na mtu mmoja ambaye ni mheshimiwa mmoja. Ni nani alikuwa yule?
Alikuwa Mustafa Nyang'anyi naye alikuwa waziri ndio zamani.
Ni wewe sasa au?
Hapana, sio mimi.
Okay, naam, khair inshallah, majina yanafanana. Swali lako Sheikh Mustafa.
Namshukuru Allah kwa majina. Naam shehe, mimi nitaniulize kitu kimoja.
Naam, karibu.
Mimi nataka niulize Sheikh, ile anokuwa nayo hatibu pale,
Nini hiyo? Samahani, rudia.
fimbo ile anokuwa na ile fimbo pale hatibu wakati anatoa hutuba pale kwenye mimbari,
Yeah. Ndio. Ndio.
waga anakuwa na ile fimbo, saa ingine hatibu mwingine anakuwa anakaa na ile fimbo, mwingine hakai nayo. Ile hukumu yake ndo nitaka nijue shekhe,
Naam. Okay.
sheria ndio.
Basi shukran. Nimelipata swali lako vizuri.
Na swali jingine niko nataka nijue, je, shekhe, mimi nikipata mchumba nataka nioe,
Ukipata nini?
nimepata labda mchumba nataka nioe.
Naam.
Sasa wakati wa kutaka kuoa mimi nikafanya siri, wazazi wangu wasijue,
Ndio.
yaani mzazi wangu asijue, lakini mambo yote yanayohusiana na ndoa yale yakafanyika. Vipi shekhe, hukumu yake ikoje?
Okay, kwa maana umewaficha wazazi hawakujua kwamba unaoa.
Kwa mfano nimewaficha wazazi mimi naoa, yani sikuambia, lakini mambo yote yanayotaka ndoa yakafanyika.
Yakatimika, yakatimilizika. Basi inshallah nimepata maswali yako yote mawili. Shukran, fanya subira.
Basi inshallah nashukuru.
Basi shukran. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu kwa wakati huu. Ni muda mzuri, ni kipindi kizuri hiki cha Uliza Ujibiwe. Halo mtazamaji. Halo mtazamaji. Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Nuran Mayoka, nipo Msisini, ila nipo Tandahimba.
Tandahimba.
Naam.
Nani jina lako?
Naitwa Nuran Mayoka.
Nuran Mayoka.
Naam.
Naam, Nuran Mayoka. Swali lako?
Swali langu mimi naulizia kwamba mavazi ya Kiislamu, yani kanzu.
Ndio. Ndio.
Ikiwa mtu unaswali sala tano afu hauvai kanzu, yani hukumu yake ikoje labda?
Kuvaa kanzu na wewe unaswali. Kuto kuvaa kanzu na unaswali.
Yani kuvaa kanzu, yani kwamba kuvaa kanzu ni lazima au hiari katika Uislamu?
Okay, kuvaa kanzu ni hiari au ni lazima? Okay, vizuri.
Na kuvaa suruali ni halali au, na kama halali basi ni suruali gani ambazo zinahitajika kuvaa Waislamu?
Basi khairi, nimekupata vizuri swali lako. Inshallah.
Na swali la pili,
Naam.
na kwamba naulizia inakuwaje kwamba kwa mfano kuuza sigara ni haramu, ndio hivyo sheikh?
Ndio. Kuvuta sigara.
Kuuza.
Naam, naam.
Kwa hiyo ikitokea labda mzee wako ana biashara ya kuuza sigara afu akakupa wewe kuuza, yani pale hukumu yake inakuwaje mzazi wako yani?
Ndio. Oh, kwa hiyo kuuza sigara, si ndio maana yake?
Na
Basi khairi, nimekupata vizuri maswali yako yote mawili. Inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakupatia majibu. Inshallah.
asante.
Naam, shukran. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupata maswali yenu na tunapatikana vile vile katika mtandao wa Facebook, na Facebook ukitusearch huko utatupata katika Africa TV2. Naam, mtazamaji.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Nasoro, natokea Lindi.
Nasoro Lindi. Naam, Sheikh Nasoro.
Naam.
Swali lako.
Bwana, mimi na maswali mawili.
Inshallah. Naam, swali la kwanza.
Swali la kwanza, Kutokana na hali ya dunia ilivyo sasa, hasa hili janga la corona,
Naam. Ndio, ndio.
kumekuwa na kunuti misikiti mingi sana.
Ndio.
Sasa nilikuwa napenda kujua kipindi cha Mtume
Ndio.
ilikuwaje, au hasa asili kabisa ya kunuti. Kwa mfano Mtume alifanya kunuti wakati gani? Kwa sababu imekuwa ni desturi kwa misikiti mingi, kila swala inashushwa kunuti.
Ndio, ndio, ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimepata kuingia msikiti mmoja.
Naam.
Kwa sasa hivi hali ya mvua hii, watu wamekuwa wakiunganisha swala, kwa maana adhuhuri anabebesha na alasiri, wanaswali pamoja.
Ndio. Sawa sawa. Naam.
Sasa nimepata kuingia swala moja kipindi cha swala ya alasiri, limewekwa tangazo kabisa, kwa maana ubao, swala ya alasiri imeshaswaliwa, wakati walikuwa ni saa 10.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuonesha kwamba walibebesha dhuhuri na alasiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lengo la kuweka tangazo ni kuzuia watu wasiswali jamaa.
Tena.
Sasa nilikuwa nauliza, hata ikitokea ameswaliwa jamaa kwa kufata taratibu zote, kwa maana kutoa adhana, kukimu, basi na kuswali, swala hii inakuwa iko sawa au kuna mushkeli kutokana na ile jamaa ya mwanzo?
Ndio. Okay, vizuri.
Naam.
Shukrani, nimepata vizuri maswali yako yote mawili. Inshallah fanya subira, baada ya muda mchache tutakupatia majibu.
Nashukuru.
Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali. Ni wakati huu wa kujifunza kupitia runinga. Naam, mtazamaji. Halo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Omari Mchane Omari kutoka Kilwa Masoko.
Omari Mchande.
Naam.
Naam, swali lako.
Swali langu shehe, kuna rafiki yangu mmoja aliandika barua ya posa
Naam.
akapeleka sehemu ili kusudi maana yake apate kuoa.
Ndio.
Lakini bahati mbaya ile barua yakarudi majibu ya kukataliwa.
Ndio.
Sasa kwetu Kilwa na sehemu zingine kwa kifupi hapa Tanzania uwaga tuna kawaida tunapopeleka barua ya posa sehemu huwa tunatia miwani, yaani ni hela ambayo haina kiwango maalum, ikiwa ni 20,000, 30,000 na zaidi.
Ndio. Unatia inaitwa miwani hiyo hela, si ndio?
Hiyo hela inaitwa miwani.
Sawa.
Sasa ikiwa kwamba posa ile imekataliwa, je, kuna haki ya kurudishiwa na ile miwani ama ile miwani inakuwa tena si haki tena kurudishiwa huyu mtu ambaye amepeleka amekataliwa posa?
Yani kikawaida watu wanafanya vipi? Wanaidai au hawadai?
Ndio nataka kujua maana yake sheria inasemaje, maana yake hukumu inasemaje kwamba unapokuwa umepeleka barua ya posa na ikakataliwa ile barua, kwa maana kwamba mnaweza mkarudishiwa tu majibu kwamba barua yenu bwana tumekataa bwana kwa sababu mbalimbali.
Ndio.
Sasa ile hela ambayo umeipeleka pamoja na ile barua, yeye hukumu inasemaje? Inabidi mrudishiwe ama inakuwa si haki tena kurudishiwa?
Manake nataka kuuliza kwa maana je, huwa kawaida jamii huwa inadai au inanyamaza kwa asilimia?
Yani sheria maana yake kwamba inabidi umrudishiwe ama inabidi tu ibaki kule kule.
Haya basi, kheri inshallah. Basi nilipata swali lako.
Inshallah.
Shukran. Naam, wapendwa watazamaji, tumeendelea kupokea maswali yenu na inshallah tutakuwa baada ya dakika chache tunapokea maswali kwanza, alafu tupata mapumziko, tunapata kupata majibu yake.
Inshallah.
Halo,
Halo mtazamaji.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi?
No, naitwa Jamila, niko Singida.
Jamila Singida. Naam Jamila.
Mi swala langu nilikuwa naomba unipe mwongozo shehe.
Naam.
Nina kijana wangu tulimfungisha ndoa halali kabisa ya Kiislamu.
Mashaallah. Naam.
Kwa hiyo ameishi kwa miaka 2 na yule mke bila kujaliwa kupata mtoto.
Naam, qadar Allah mashaallah.
Amekwenda kibiashara, ni mfanyabiashara wa kulima vitunguu na hamahama.
Ndio.
Amekwenda kulima vitunguu eneo fulani, kurudi amemkuta mjamzito. Mimba iko tofauti na umri aliomwacha.
Ndio. Sawa sawa.
Kiuhakika ujauzito sio wake. Kumuuliza akakiri kwamba sio wake.
Wake. Sio huyo mumeo yani.
Sasa hili swala limefika kwetu wazazi, tumeshindwa kulitolea hukumu au kulitolea mwafaka.
Naam.
Ili linasimamaje shehe wangu? Naomba unipe mwongozo, sije tulikuwa tunafanya dhambi kumbe sio.
Ndio.
Toka hapo hawajakutana tena kiunyumba. Kwa hiyo wamestopu, wako mbalimbali, lakini wote wanahitajiana, ila anashindwa asimame vipi, atoe talaka au asamee, afunge tena ndoa au vipi?
Lakini
Naomba muongozo.
bado yupo kwake au hajampa talaka au ameondoka?
Hajampa talaka na tayari sasa ameshajifungua.
Hajampa talaka. Yuko bado wanaishi pamoja?
Hajampa talaka. Hapana, hawaishi pamoja.
Na mke ameenda kuishi kwao
Mke yuko pale pale kwenye chumba alichokuwa anakaa, mume bado anazunguka na wanawasiliana, wanasalimiana, na akihitaji labda mahitaji anamtumia.
na huyo kijana, lakini hawakutani.
Hawakutani.
Basi inshallah fanya subira, baada ya dakika chache tutakuwa wenye kupatia majibu
Inshallah Sheikh.
inshallah. Sheikh. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu. Halo? Naam. Halo mtazamaji? Halo? Halo mtazamaji? Hivi sasa tunapokea maswali matatu ya mwisho.
Hello.
Naam mtazamaji? Swali letu la kwanza hilo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ausia habari.
Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Muhsini, nipo Chanika Nyeburu.
Unaitwa nani? Ongeza sauti.
Hello.
Unaitwa nani na uko wapi? Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Muhsin Sadala, napatikanika Chanika Nyeburu.
Chanika.
Chanika.
Naam, ehe. Swali lako?
Swali langu nilikuwa nauliza hivi,
Ndio.
katika swala jamaa tuna swali
Ndio.
ikakunya tahiyatu ya kwanza ile,
Ndio.
kwa bahati mbaya au kwa dharura imamu akajisahau kukaa ile tahiyatu, akanyuka moja kwa moja na waumini wote wakasimama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna ile kaida kwamba imamu kama akikosea jambo, kuna ile muumini anaita nilio basi subhanallah, kwamba ama kumkumbusha imamu.
Sawa sawa.
Sasa akatokea miongoni mwa muumini akasema ile neno subhanallah.
Ndio.
Sasa yule imamu ule katika kumbukumbu yake akagundua nimesahau tahiyatu ya kwanza, akarudi mpaka chini kukaa katika kile kinini kitako cha tahiyatu ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Ila kuna waumini wengine hawajarudi chini, ila kuna wengine walomfuata imamu, na miongoni mwa wale ambao walosimama ambao hawakumfuata imamu wakamhalifu imamu, na maana ile swala wakamaliza wao kama wao, na kuna wengine walomfuata imamu wakamalizana na imamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitakujua hapo kwamba usahihi upo wapi, kwamba walomfuata imamu kwa kuwa walisahau tahiyatu ya kwanza au walomwacha kuwa imamu karudi katika tahiyatu ya kwanza kwa mkusudio kwamba ile ni sunna.
Naam.
Kwa hiyo nitakujua kwamba hapo nani ipo sahihi katika wale walomfuata au wale walomkata.
Naam. Basi inshallah. Shukrani, nimepata swali lako vizuri. Ni swali letu la kwanza katika maswali yetu matatu ya mwisho. Tutapokea maswali mawili ya mwisho inshallah, afu tutapata mapumziko. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali yenu. Huu ni wakati wa kusoma hali ya kuwa na halo. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Bilali Sebao Msangi kutoka Musoma Mara.
Nani vile?
Bilali Sebao.
Bilal Sebao.
Naam.
Naam Bilal.
Mimi niko na maswali, na swali moja kina vipengele kama vitatu hivi.
Allah afanye wepesi. Naam. Ninasemaje?
Kuna ile sijida tushukra, ile sijida ya kushukuru.
Naam.
Sasa hiyo sijida tushukra
Ndio.
yenyewe ni bid'a au ni faradhi au ni sunna katika kuitekeleza kwake?
Okay. Ehe. La kwanza.
Kipengele cha pili,
Naam.
hiyo sijida tushukra ina, yani ni muda gani ambao unatakiwa uitekeleze hiyo sijida tushukra?
Naam. Okay.
Yaani ni wakati gani unatakiwa uitekeleze?
Okay. La tatu.
Kipengele cha mwisho,
Ndio.
unapoitekeleza hiyo sijida tushukra
Ndio.
unatakiwa uwe umeelekea upande gani? Umeelekea kibla au umeelekea pande yoyote tu?
Okay, nimeyapata yote matatu maswali yako. Shukran. Inshallah fanya subira, baada ya dakika chache tutakuwa nipate majibu.
Naam, masaba kallah.
Tupate swali la mwisho, Alafu tuingie katika mapumziko inshallah. Tukirudi hapo tutapata majibu ya maswali yetu. Naam, wapendwa, naam, swali letu la mwisho hilo. Alo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Inaitwa Salum na niko Moshi.
Salum wa Moshi. Naam, Sheikh Salum.
Swali langu nilikuwa nauliza ni kuhusiana na swala ya Ijumaa.
Majina wangu. Naam,
Wanasema swala ya Ijumaa ni hutuba mbili.
Swala ya Ijumaa?
Ni hutuba mbili. Yaani unapoa hutuba zote mbili ndio unakuwa umekamilisha rakaa nne zile.
Sahihi. Naam, kwa kauli ya wanachuoni. Naam.
Kwa hiyo swali langu linakuja, je, mtu aliyechelewa Ijumaa akakuta jamaa swala la kimio akaingia, kwa hiyo hakupata hutuba zote mbili.
Ndio. Ndio.
Baada ya salamu ya imamu ataswali raka nyingine mbili ama zile zile zinatosha?
Ndio. Okay. Shukran kwa swali lako. Nafikiri una swali la ziada?
Swali la ziada ni kwenye funga.
Naam.
Anasema Mtume mwezi huu wa Shabani alifunga karibuni, alifunga kama anafunga mwezi mzima, lakini hakukutanisha na Ramadhani.
Sahihi.
Inakuwaje kwenye swala la kufunga Jumamosi na Jumapili? Siku nasema hamna suna ya Jumamosi ya Jumamosi na Jumapili. Sasa itakuwaje kama utaunganisha hivyo, au kwa mwezi huu inaruhusiwa? Swali langu ndio hilo tu.
Okay.
Nashukuru.
Shukran kwa maswali yako yote, na tumefikia mwisho wa maswali ya kupokea maswali. Tupate mapumziko kidogo, tukirejea inshallah tutaangalia majibu ya maswali yenu biidhnillah tabaraka wa taala. Naam.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wa ala ali wa ashabi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kuyaangalia majibu ya maswali yenu ambayo tumetangulia kuyakusanya kwa muda mchache uliopita kabla ya mapumziko. Leo tuna maswali kama 10 au 10 na zaidi kidogo, na inshallah tunaanza na swali letu la kwanza kutoka kwa ndugu yetu Haruna Ibrahim, huyu kutoka Bukoba. Yeye amependa kujua kumtolea adhana mtoto anapokuwa amezaliwa, hili ni jambo la sheria? Naam, ni jambo la sheria na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwadhinia mtoto. Alimwadhinia mtoto Hassan wakati alipojifungua mwanaye au binti yake Fatma binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Hassan, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwadhinia. Kwa hiyo alimwadhinia katika adhana ya kulia. Kuna kauli nyingine inasema na ukimu swala katika kulia kushoto, lakini hadithi iliyokuja katika hilo ni dhaifu. Kwa hiyo ni jambo la sheria, kwa sababu hii inamsaidia mtoto anapokuja duniani, basi jambo la kwanza aanze kusikia habari za Allah subhanahu wa ta'ala katika adhana. Tunajua kuna mambo mengi ndani yake, kuna takbira, kuna kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kukaribisha mtu katika swala, kuna mwita katika khairi na kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtoto ni vizuri akaanza kusikia hivyo, kinyume cha watu wengine kuanza kumsikilizisha mtoto miziki na mambo mengine ya kidunia ambayo yanakuja kumpotosha kwa siku zake za baadaye. Kwa hiyo ni jambo la kisheria, limethibiti hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ndugu yetu alitaka kujua shuruti za biashara na nguzo zake. Inshallah hili swali ni gumu kidogo, kwa hiyo tutaliacha kwa wakati huu. Inshallah mara inayokuja tutakuletea majibu ndugu yetu Haruna, ili tuweze kujua masharti na pengine na shuruti za biashara biidhnillah kwa mara inayokuja. Swali lake la tatu alikuwa anataka kujua rakaa ya tano, kwa maana ikiwa imamu atasimama katika rakaa ya tano, vipi ikiwa watu wamfuate au wabaki chini au wafanye nini? Kwa hakika kinachotakikana kama tunavyofahamu, na nafikiri hata wewe mwenyewe umeligusia kwamba inatakikana imamu azinduliwe. Kwa wanaume wanasema subhanallah, wanawake wanatakiwa kupiga kofi katika mikono yao, hawasemi subhanallah. Kwa hiyo imamu atakapozinduliwa hivyo anatakiwa arudi chini moja kwa moja, kwa sababu hii rakaa ni ya tano na haitakiwi kuswali swala ya rakaa 4, rakaa 5, swala inakuwa ni batil. Kwa hiyo inatakikana maamuma wasimfuate imamu, wabaki chini hali ya kuwa wanamzindua. Akiendelea imamu kubaki juu, basi maamuma wote wabaki chini. Imamu kama atakwenda kurukuu tena akaitidali akanini mpaka kukaa tena tashahudi, akimaliza akija akitoa salamu, na sisi ndipo tunapotoa salamu. Kwa hiyo tunakuwa hatukumkhalifu imamu wetu. Lakini baada ya hapo tutamzindua imamu kwamba yeye ameswali rakaa tano na swala yake inakuwa ni batili, inatakiwa imamu peke yake arejee. Lakini pengine watu wengine wakamfuata imamu nao wakasimama wakaunganika naye katika rakaa hiyo ya tano, na hali ya kuwa ameshazinduliwa lakini hakurudi, hawa nao watakuwa sala yao ni batil. Kwa hiyo inatakikana na wao hali kadhalika baada ya kuzinduliwa kwa imamu kwamba ameswali rakaa tano na sala yake ni batil, basi na wale waliomfuata imamu kwa rakaa ya tano nao hali kadhalika inabidi warejee swala zao. Lakini wale ambao watakaobaki chini swala zao ni sahihi, watakuwa wameswali rakaa nne, lakini hawakumkhalifu imamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine huwa wanatoa salamu wenyewe. Hapana, inatakiwa ukae chini utulie, imamu atahangaika atakavyohangaika, basi akirudi mwisho wewe unatoa salamu na yeye, yale mnakuwa yeye anatoa salamu alafu na wewe ndio mnafuatia. Hii inakuwa sala yako ni sahihi, lakini sala yake imamu ni batili. Swali letu la pili ni kutoka kwa ndugu yetu Mwalimu Mudathir wa Kagera. Anauliza kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa kutokana na mamlaka inayotangaza hali ya hewa. Vipi hawa hawaingilii mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunaweza kusema kwamba ndugu zetu hawa wanaotangaza hali ya hewa ni kwa sababu wengi wao wanakuwa hawamjui Mwenyezi Mungu, sio katika Waislamu pengine. Lakini kama kuna Waislamu alafu wakawa wanatumia tu elimu yao kutabiri hali ya hewa, watakuwa wanakosea moja kwa moja kusema kwamba sehemu fulani mvua itanyesha au jua litawaka siku fulani. Kinachotakikana, kwa sababu wanachokifanya na ninachoamini mimi katika hawa watu wa hali ya hewa ni kusoma hali ya hewa ilivyo. Wanaisoma kutokana na vyombo walivyokuwa navyo, na wanakuwa wanaangalia kwamba hii inavyoonyesha mvua zitakuwa nyingi au zitakuwa kidogo, jua litawaka. Kwa hiyo ndio wanatoa zile maelezo yao. Lakini hata kama ni Waislamu wanafanya kazi katika kitengo kama hiki, inatakiwa baada ya maelezo haya hali ya hewa ilivyo, tuseme kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo kama watakuwa wanategemea tu akili zao inakuwa ni makosa, na kwa sababu tunawapa udhuru, ni watu ambao pengine si Waislamu, wengine katika wao hawajui kusema insha Allah, kwa sababu zote hizo ni ilmu za Allah, na mara nyingi wamekuwa wakieleza hali itakuwa hivi na hivi na hivi, lakini matokeo yake inakuwa sivyo, ni kutokana na makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanabahatisha. Ni kama vile mtu anaweza kuwa anajiangalia yeye mwenyewe akijiwekea mkono katika mwili wake au mwanae akasema huyu atakuwa na homa huyu mwanangu, ngoja nimwangalie vizuri, anampeleka hospitalini, anampima, na kweli inawezekana inatokea. Na unaweza ukampima hali za namna hiyo mwenyewe ukajipima, lakini ikawa kumbe hali yako ya afya tu haina malaria wala haina homa, ni hali ya joto la mwili la kawaida. Kwa hiyo utabiri upo na sheria inauruhusu hivyo, lakini ni kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama swali lake lingine, ndugu yetu Mudathir alikuwa anauliza kuhusiana na kuswali swala ya Idi siku ya pili yake alikuwa pengine jana yake alikosa. Kwa hakika ni kutokana tuna khilafu ilivyo, lakini huwezi kuswali swala siku ya pili yake iliyokuwa kama ulitakiwa uswali jana. Lakini tuseme kwa mfano, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea, ilikuwa mwisho wa Ramadhani, ilikuwa umefunga mpaka siku 30 ukidhani pengine mwezi haujaonekana, lakini walikuja watu wakamwambia Rasulullah, mwezi umeonekana, mbona mji umetulia? Akasema sisi tumeamka leo hatujaona mwezi, kwa hiyo tunakamilisha 30 Ramadhani. Kwa hiyo inshallah kama nyinyi mmeuona, na tumeuona, wakathibitisha kwamba waliona mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwa sababu tumechelewa kuswali na hatukuswali Idi, lakini kuanzia sasa, ilikuwa ni wakati wa alasiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa maji wakati wa alasiri kuonyesha kwamba hapana, leo ilikuwa ni siku ya Idi. Kwa hivyo wakanywa maji na masahaba, kwa hiyo ile siku ikabatilishwa kwamba sio siku ya somo, ilikuwa ni siku ya Idi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwa sababu tumechelewa hatukuswali Idi leo, tutaswali kesho. Kwa hiyo ikiwa ni wewe katika hali ya namna hiyo imetokezea na kufanikiwa kuswali jana yake ambayo pengine ndio sahihi kwa mtazamo wako, basi unaweza kuswali na wale waliokuwa katika siku ya pili. Lakini kuswali mara mbili hilo halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama ulivyouliza kwamba inawezekana pengine wewe ndio mwenye elimu na watu wanakutegemea na nini, basi waongoze vizuri, na itakuwa ni vizuri wewe kuwafanyia yale ile hesabu na makadirio mazuri, na wakaswali kwa siku ambayo inatakiwa waswali. Kwa hiyo ni vizuri na wewe mwenyewe ndio ukawa ni kiongozi, kama utakuwa wewe ndio mwenye elimu kuliko wao na wao wakakukubali katika hilo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala ni jambo la kheri, utawasaidia ndugu zako hao Waislamu. Swali letu lingine kutoka kwa Mustafa Nyang'anyi, huyu wa Tunduma, anasema kuhusiana na fimbo ya khatibu anayokuwa nayo pale katika mimbar. Je, ni katika suna au ni lazima we nayo au hapana? Ile ni fimbo alikuwa akisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akisimama katika kiguzo cha mti. Wanasema hivyo wanachuoni. Kwa hiyo alikuwa anaegemea kumpa balance ya kusija kadondoka. Kwa hiyo baadaye alikuja akatengenezewa mimbari iliyokuwa ni nzuri ambayo ina daraja tatu, ndio akawa anasimama wakati mwingine akiwa na fimbo, na wakati mwingine wanasema alikuwa akisimama bila ya fimbo. Kwa hiyo ni jaiz, ikiwa imamu au khatibu atasimama na fimbo basi ni vizuri, na akisimama bila ya fimbo, zote ni zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala haina ulazima kwa maana labda ni jambo la faradhi. Naam, swala letu lingine la ndugu yetu Mustafa huyu aliuliza kuhusiana na kufanya ndoa kwa siri bila kuwafahamisha wazazi. Kwa hakika si jambo zuri. Wazazi ni wazazi wako, kwa nini uwafiche? Na ni jambo unalofanya jambo la ibada, kwa nini uwafiche? Kwa nini? Kwa sababu gani inayokupelekea ufanye hivyo? Kwa hakika atakuwa umekosea kwa bijanibi ya kutokuwafahamisha wazazi wako, unakuwa umekosea na unapata madhambi haya ni madogo. Lakini kwamba jambo lenyewe kwa sababu limetimia kama ulivyosema kwa masharti yote, ndoa ni sahihi. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba wazazi wajue ikiwa wewe ni mwanamume, lakini kwa mwanamke hawezi akaolewa bila idhini ya walii wake. Kwa hiyo ni wewe mwanamume hulazimishi kwamba uwaambie wazazi, lakini kwa nini usiwaambie? Ni wazazi wako wawili. Kwa kweli inaingia hali fulani ya ukakasi ambayo haipendezi kwa mtu kuoa bila kuwafahamisha wazazi wake. Labda kwa kuna vigezo, kuna vitu ambavyo vizingiti ambavyo wanaviweka ambavyo havimo katika sheria. Kwa hiyo wewe ukaamua uende ukafanya jambo la kisheria hilo, ili wao pengine waje tu kujua kwamba umeoa hapo pengine. Lakini kama hawana tatizo lolote na wewe, hawapokei vizingiti ambavyo havikuzuii katika jambo hilo la kheri, kwa nini usiwaambie? Ni vizuri kuwaambia ili uondoke katika wasiwasi huo. Ndugu yetu Nuran wa Mayoka, huyo ni Watandahimba, yeye alitaka kujua kuvaa kanzu, je, hii ni lazima au ni suna au ni vipi? Kwa hakika vazi ni vazi limekuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana alikuwa akipenda kuvaa kanzu kama ilivyokuja katika hadithi. Mtume anasema kana ahabu thiyabu ila nabii sallallahu alaihi wasallam alqamisul abyad, kwamba vazi alikuwa akipenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvaa ni kanzu nyeupe. Fakana yakulu fa innaha atyabu athhar, kwani kanzu nyeupe ni safi na ni nzuri. Wakafinu fiha mautakum, na wavalisheni maiti zenu kitambaa cheupe.
Kwa hiyo utaona amekuja katika ismu tafdhili kwa maana ya kusema ahabu thiyab, lakini sio kwamba ndio alikuwa anakataza nguo nyingine. Kwa hiyo nguo nyingine au kanzu nyingine unaweza ukavaa itakapokuwa tu inakustiri katika maungo yako vizuri kama mwanamume, na wanawake nao wana masharti yao katika mavazi. Ukiangalia katika kitabu Riyadhus Salihin babu libasi imekuja maelezo mazuri sana. Kwa hiyo kwa wanaume kama ni suruali kama alivyouliza nafikiri katika swali lake lingine, kwa maana suruali, je, vipi hukumu yake? Kuvaa suruali, shati, yote hizo ni jaiz katika Uislamu. Lakini inapendeza kwa Muislamu kuvaa vazi hili la Kiislamu kwani linakutangaza kwamba wewe ni Muislamu, na ni vizuri watu wakajionyesha kwamba wao ni Waislamu. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, kwamba huyo ni Muislamu mzuri yule ambaye anatenda matendo mazuri na anajitangaza kwamba mimi ni Muislamu. Kwa hiyo unapovaa mavazi haya ambayo yanajulisha kwamba huyu ni Muislamu, basi unakuwa unatangaza ule Uislamu wako. Lakini mavazi mengine hajakatazwa, kanzu za rangi nyingine hazijakatazwa, ili mradi tu zisitiri maungo yako na ziwe katika sheria. Kama tunavyojua vazi la mwanamume kama sheria inavyosema halitakiwi kuvuka chini ya fundo mbili za miguu. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa na masharti yake na wanawake na masharti yao. Hilo ni darsa la kipekee ambalo linahitaji muda. Swali letu lingine la ndugu yetu Nuran anauliza kuhusu kuuza sigara. Sigara kama tulivyojua kwa kweli ni haram, na imeshakuja kwamba mimbabi ni haram, na wanachuoni wameshatolea fatwa kwamba ni kitu haram. Kwa hivyo ni vizuri, kwa pengine wazee wetu walikuwa wanajua ni mubaha, wakawa wanaendelea kuvuta, lakini kwa hivi sasa imeshatangazwa na alhamdulillah hata wasiokuwa Waislamu hivi sasa wanaitangazia sigara na kuonyesha kabisa picha kwamba uvutaji wa sigara unaiathiri afya yako, jiepushe uvutaji wa sigara. Kwa hiyo kitu kiko wazi. Kwa hiyo mimbabi Uislamu unakuwa mimbabi aula, yani ni juu zaidi katika kuharamisha kitu ambacho tayari kina madhara katika mwili wa mwanadamu. Katika miongoni vitu ambavyo Uislamu unahifadhi ni mwili wa Muislamu, unatakiwa uhifadhike. Ndio maana unaharamisha vilivyokuwa ni vya haramu na kuhalalisha vilivyokuwa. Kwa hiyo kama mzazi wako anakutaka ufanye biashara ya sigara, mfahamishe kwamba hii biashara ni haramu. Kwa hiyo hivi sasa baba, tunabidi tuiache, na akikulazimisha, la ta'ata limakhluqi fi ma'siyati al-khaliq, kwamba hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumbaji. Kwa hiyo ni vizuri ukampa mawaidha mazuri, maneno mazuri kwanza, akiendelea baada ya hapo tena basi unamkatalia, kwa sababu ni kitu ambacho si cha kisheria tena, ni haramu. Ndugu yetu Nasoro Walindi anauliza kuhusiana na kunutu, kuhusiana na vitu kwa mfano haya maradhi ya corona, Allah tulinde na maradhi haya. Je, ni inajuzu au haijuzu? Kwa kweli hata mimi nimelifuatia nikakuta katika kuna khilafu baina ya wanachuoni, je, yafaa kuleta kunuti au haifai? Wakasema ikiwa ni kitu nawazil, kwa mfano ikitokea kama ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliuliwa masahaba wengi kwa dhulma. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kunuti takriban mwezi mzima akiwaombea wale waliowaua masahaba zake, Allah washushie adhabu. Na wakasema je, ikitokea maradhi kama haya yametokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepatikana kunuti? Wakasema hapana. Kwa hiyo wamesema ilitokea tauni, ikatokea na maradhi mengine ambayo yalikuwa kama haya. Je, Mtume alifanya kunuti? Wanasema hapana, hakufanya kunuti. Lakini kuna vitu ambavyo nawazil na hawadith. Kwa hiyo wakaitilafia, lakini alimuhimu yote kwa yote watakaoleta kunuti ni jambo la kheri, na wale ambao watakao kutokuleta kunuti zote ni katika kheri, na watu wakaleta dua nyingine hata bila kutumia kunuti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aondoe haya maradhi na maradhi mengine na majanga yote na matatizo yote, zote ni katika kheri. Lakini tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondole katika balaa mtihani huu na tuwe ni wenye kufaulu katika jambo hili biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuhusu kuunganisha swala kwa mvua, anasema amekuta watu wanaunganisha swala kutokana na hali ya mvua. Naam, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunganisha swala kwa sababu ya mvua bila ya kupunguza. Kama itakuwa ni ya dhuhuri na alasiri watu wakaunganisha swala, basi haipunguzi, na swala raka 4 raka 4. Kwa hiyo ikifika wakati wa alasiri watu wanakwenda kwa shughuli zao, wanasubiri wakati wa magharibi. Na ikifika wakati wa magharibi kama mvua inaendelea kunyesha, hata adhana inabadilika msikitini, imamu ile muadhini anatakiwa aseme sallu fi rihalikum au sallu fi buyutikum. Zote ni katika khairi na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo je, pengine swala imeshaswaliwa msikitini na wakaja watu wengine nao wakaswali wakati ule wa alasiri, la basa, wala wasikatazwe watu kuja kuswali msikitini waliokuwa tayari palishaswaliwa msikitini kwa wakati ule kwamba ilishaswaliwa alasiri. Lakini vizuri wanachuoni wengine wanatia rai kwa sababu wanasema isiswaliwe jamaa, Ikaonekana kuna khilafu baina ya umma, kila mtu akifika msikitini waswali peke yao, watu wale ambao hawakuswali kipindi kile, baada ya kufahamishwa jamani, msikitini hapa swala imeswaliwa, waswali peke yao peke yao wale ambao hawakuswali, kwa sababu swala ya jamaa ni moja katika msikiti, kama ambavyo kauli za wanachuoni wanasema jamaa ni moja msikitini. Kwa hiyo haifai kuweka jamaa mbili tatu katika msikiti mmoja, ingawa kuna khilafu na maelezo mengi katika kadhia hiyo, lakini ni vizuri kuunganisha swala, ni jambo la sunna. Kutokana na hali ya mvua au inawezekana hali ya hofu ya vita na vitu kama hivi, watu wakija msikitini basi kuchelea kutokudhurika njiani, imeruhusiwa na sheria kuunganisha swala. Swala letu lingine ni kutoka kwa ndugu yetu Omar Mchande wa Kilwa. Yeye anauliza kuhusiana na kudai pesa ya posa baada ya kuwa imetolewa ile ambayo ni katika jamii. Kwa hakika kuna vitu vingine vimekuja katika urfi, yani maana ni mazoea katika jamii ambavyo haviendi kinyume na sheria. Mazoea fulani katika jamii, kwa mfano vitu, kwa mfano kutoboa masikio kwa mabinti ni vitu ni urfi, maana imezoeleka katika jamii, lakini sheria haijazungumza. Kwa hiyo inapotokea vitu kama hivi kwamba tunataka kufunga sehemu fulani binti, tunatoa pesa kwa ajili ya kumfunga binti fulani au kumposa binti fulani, alafu baadaye ikaonekana pengine tumekataliwa, je, tunaweza kudai ile pesa? Ni maamuzi yenu katika urfi yenu, kwamba nafsi yako inakwambia nini, unataka udai au unataka uiache tu. Kama ukiona uidai, basi kama urfi ni mazoea ni kwamba tukidai tunarejeshewa, basi mnarejeshewa, na ni vizuri, kwa sababu hiyo katika picha ya nadharia kiuhakika ni kwamba mmemkataa kijana wetu kutokana na binti yenu ambaye amekuja kuposwa. Sasa kile tulichokileta kwa nini msikirejeshe? Kwa ungwana na iliyo inayopendeza ni watu warejeshe kile ambacho kimetolewa, kwa sababu sio haki yenu tena, kwa sababu binti yenu mmetukatalia. Lakini mkichukua na urfi ikawa inasema ile wewe inatolewa, na kama watu wakidai mkikataliwa basi inakuwa tena ni yao, fabia wa neema. Lakini vizuri na mnadharia Uislamu inaonyesha hapa ni kwamba mmekataa, basi rejesheni haki yao, ili pengine hawa nao waende sehemu nyingine waipeleke ile ile, huenda kule wakakubaliwa biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo kama mtaichukua, inaonyesha inakuwa ni katika hali ya dhulma fulani ambayo haipendezi katika Uislamu. Naam. Swali letu nyingine kutoka kwa dada yetu Jamila wa Singida, anauliza kuhusiana na ujauzito nje ya ndoa. Kwa maana yani binti amepata mimba na kijana akiwa amesafiri na kurudi huku, basi imetokea mtihani huu. Kwa hakika naomba swali hili vile vile tuliweke kiporo inshallah, mara nyingine tukija tutalielezea vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah akituwafikisha uzima na usalama, basi tutakuja kulielezea vizuri. Swali letu nyingine ndugu yetu Amos Wachanika. Yeye anauliza kuhusiana na imamu kupitiliza katika tahiyatu ndogo. Je, ni makosa watu kumfuata au ni vizuri akarudi au ni vipi? Kwa hakika tahiyatu ndogo ya rakaa nne, ile ya tahiyatu ya kwanza, imekuja katika suna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni suna. Kwa hiyo ikiwa imamu atanyooka miguu akanyanyuka alafu ameshanyoosha miguu, basi hatakiwi kurudi chini. Kama wanavyosema na maelezo ya kihadithi na fiqh inavyoeleza kwamba akishanyooka imamu basi hatakiwi kurudi chini. Kwa hiyo akiwa ni imamu anaswalisha, maamumu ameshamzindua na wao wako chini walikuwa wanamsubiri arudi, basi akiwa ameendelea kusimama, sisi sote tunatakiwa tusimame. Tusimame na imamu wetu, alafu ataleta endelea raka zake mbili zilizobaki, kisha baadaye ataleta sijatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Kwa hiyo swala yetu itakuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwa sababu hii ni sunna. Lakini inasemekana ikiwa imamu katika fiqh wanasema imamu akiwa hajanyoosha miguu kabisa, maana yake bado imepinda, ndio anakwenda kunyanyuka, akazinduliwa alafu akazinduka akarudi chini, basi na sisi tutabaki chini, alafu tutasoma tashahudi, kisha tutamalizia raka mbili, alafu vile vile inaweza ikaleta shida sahwi kwa sababu imamu tayari alikuwa ameshasahau na zilitoka takbiri nini hizi tasbihi, kwa maana subhanallah, basi tutakuwa tumemaliza swala yetu vizuri. Kwa hiyo ni sunna ile. Swala letu jingine ni kutoka kwa ndugu yetu Bilali Sebawa na maswali katika matatu katika maana moja. Anauliza kuhusiana na sijida shukra. Kwanza, hii ni suna au ni kitu uzushi au ni hapana? Ni suna na imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba akiona, akipata jambo, akipata habari ya kumfurahisha, pengine amepata mtoto au amepona mtu au amefanya nini, kamaliza ujenzi wake wa nyumba, amepata kheri yoyote ile, basi ni vizuri mtu akaporomoka kusujudu chini sijida moja tu, alafu akakarudi akakaa sawa sawa. Kwa hiyo ni sunna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivyo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusujudu. Je, ni muda gani?
Ni muda ule ule ambao unaoruhusiwa kufanyika kwa ibada. Isije ukasujudu wakati jua linaanza kuchomoza pale, linanyanyuka kutoka katika milima au katika bahari, linaanza kupanda tu na wewe ndio ukasujudu hiyo sijda shukuru. Hapana, inatakiwa usubirie mpaka limeshanyanyuka urefu kama wanasema wa mkuki, kwa maana mahesabu tu ya macho ya kawaida kwamba wewe umeshanyanyuka kiasi, jua limenyanyuka kiasi, basi hapo ndipo unaweza kusujudu, kama ambavyo swala nyingine za duha, swala za Idi zina masharti kama hayo. Kwa hiyo afanye wakati huo, na wakati vile vile wakati wa dhuhuri jua likiwa katikati ya utosi asisujudu. Vile vile jua likianza kuzama pale magharibi asisujudu, bali asubiri mpaka lishazama au likishapinda kwa wakati wa hapa juu, ndio anaweza kasujudu sijda hiyo yake ya kumshukuru Allah katika jambo zuri alilolipata. Na inafaa kuelekea wapi? Ni kokote kule? La, ni vizuri na ndio inavyotakikana kuelekea kibla. Lazima uulize au ujue kibla kiko wapi, ndio usujudu kwa kuelekea huo upande wa kibla, ndio kwa ambako tumeambiwa katika kusujudu na katika ibada zetu tuwe ni wenye kuelekea upande huo. Swala letu la mwisho ni kutoka kwa ndugu yetu Salum Moshi wa huko. Salum wa Moshi anauliza kuhusiana na swala ya Ijumaa, kama vile mtu ameidiriki. Tunajua kwamba hutuba mbili katika fiqh wanaeleza kwamba hutuba mbili ndio kama vile rakaa mbili za mwanzo na rakaa mbili zile zinazoswaliwa baada ya hutuba nazo zinachukua maana ya rakaa mbili, kwa maana inakuwa kama vile ni adhuhuri tumeswali rakaa nne. Kwa hiyo je, ikiwa mtu atachelewa kuswali amechelewa kuja msikitini akafika akakuta tayari hutuba imemalizika na tayari imamu swala inakimiwa, je, asimame aswali rakaa mbili baada ya zile kwamba hutuba imempita ili awe kama ameswali rakaa nne ya dhuhuri? Hapana. Fiqh ya sheria au sunna ya swala ya Ijumaa haiko namna hiyo. Hata kama wanasema wanachuoni utadiriki kabla ya imamu hajarukuu, kwa hiyo au umediriki rukuu ya rakaa ya mwisho, mara rakaa ya pili umediriki, basi hapo utakuwa umediriki swala ya Ijumaa. Kwa hiyo utamalizia rakaa zako mbili, alafu utatoa salamu. Umepita na kheri nyingi. Kama ulikuwa ni uzembe, basi una hasara kubwa, lakini kama ulikuwa kuna sababu ya msingi iliyokufanya uchelewe, basi una msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muhimu, ukichelewa baada ya kunyanyuka imamu katika rukuu ya mwisho, ameshanyanyuka imamu juu, basi umeikosa hii swala ya Ijumaa. Maana yake utabidi wewe uswali rakaa, wanasema wanachuoni uswali rakaa nne za adhuhuri kwa sababu umekosa kabisa swala hiyo. Naam, swala letu nyingine alikuwa anauliza kuhusiana na kwamba hii mwezi wa Shabani Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana alikuwa akifunga sana. Naam, umekumbusha jambo la msingi sana katika mwezi huu wa Shaabani, ambao baadhi ya ndugu zetu wengi katika kukimbilia katika ibada, wakati mwingine wanafanya ibada kubwa kuliko kupita kiasi ambacho sheria inamruhusu mtu. Wengine wanafunga kabisa hii Shaabani, walifunga Rajab, wanafunga Shaabani na Ramadhani. Kwa hakika haikuthibiti hivyo, bali Mtume alikuwa akifunga zaidi katika mwezi wa Shaabani, lakini hakufunga Shaabani yote kama anavyosema Mama Aisha radhiallahu anha kwamba alikuwa akifunga sana. Kwa hiyo kama mtu anafunga basi ajitahidi kufunga, na hata kama masiku ya Jumamosi na Jumapili akifunga, maana Jumamosi na Jumapili na Jumatatu akaunganisha zote hizo, hakuna matatizo katika sheria. Hasa hasa imekuja khilafu kubwa, na kwa sababu hakuna khilafu katika kuifunga siku ya Ijumaa peke yake. Lakini Jumamosi, Jumapili wanasema hapana, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga hizo siku peke yake. Kwa hiyo ni katika miongoni mwa mwongozo, lakini kama kuondoa khilafu, na kwa sababu sio jambo la lazima, kwa nini ufunge hizo siku ambazo zina khilafu? Funga Jumatatu, funga Jumanne, funga Jumatano, funga Alhamisi. Ijumaa usifunge peke yake kama utataka kufunga peke yake, la, unganisha labda na Alhamisi au utaunganisha Ijumaa na Jumamosi. Fabia wa neema zote ni katika kheri, ili kutafuta fadhila, na inapokaribia Ramadhani basi uache angalau siku mbili ili uingie Ramadhani hali ya kuwa tayari wewe sio mwenye kuwa umefunga. Zote hizi ni katika kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutaishia hapo kwa leo inshallah. Tunapenda tu kukumbushana kwamba tunahitaji bado michango yenu kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha kituo chetu hiki, ili tuweze kupata darasa nyingi, tupate mawaidha mengi, muda mzuri na vyombo kuweza kurekodi na kuweza kufikia jamii nyingine nyingi ambayo nayo inahitaji kufikishiwa Uislamu. Kwa hiyo tunahitaji michango yenu kupitia namba za simu ambazo mnaonyesha kupitia runinga yenu hii, basi tuweze kuchangia biidhnillahi tabaraka wa taala, ili tuweze kulisukuma mbele kwa pamoja gurudumu letu hili. Tutaishi hapo kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe. Wasi wako nini? Uliza na
Sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.